Kuna ushawishi mkubwa sana wa dini na pia kuna uungwaji mkono mkubwa sana wa serikali kwa sababu inaundwa kisiasa. Kwa hivyo tuko katika kama soko moja, na soko hilo ni Kenya. Lazima tusemezane, na wakitukosoa, kwa sababu tunawaenzi, kwa sababu tunawaheshimu, kwa sababu hawa ni viongozi wetu wa kiroho, lazima tuwachukulie seriously. Sio kama mtu kupayuka pale. Hawa ni maaskofu, wamevaa nguo zao, wanatubatiza, wanatupatia kipaimara. Kwa nini wewe mwenyewe usimchukulie mtu huyo kwa uzito zaidi? Na wakiwa kwa pamoja kongamano, ndiposa tuwajibu. Tunawaheshimu, lakini pia lazima tuambie ukweli uliopo, na tunawaita waje kwenye mikutano. Mheshimiwa Rais yuko tayari kukutana na wao ili tuweze kusemezana na kujadiliana zaidi. Na wana ushawishi, tunakubali, na tungependa ushawishi ule pia utufaidi sisi kama serikali, na pia wao wafaidike na huduma za kiserikali, kwa sababu pia ni walipa kodi na pia ni washikadau wakuu katika serikali hii yetu ya Kenya. Nafikiri Timothy Turiken, swala lako lilikuwa lini hususan? Niwacha nikuulize hapa. Nafikiri what was your question?